Ya mambo ambayo Roho mwenyewe amekusudia tujifunze. Amen. Na kila mtu ninayemuona mimi anakuja kwenye ibada namuona sio mtu wa kawaida. Narudia tena, kila mtu ninayemuona anayekanyaga kwenye nyumba ya Mungu, mimi namuona si wa kawaida. Kwa sababu semina hii Mungu amekusudia mambo makubwa sana. Sijajua na shetani na yeye huwa anakuwaga na ana mambo yake kweli. Kuna dada mmoja ana ushuhuda mzuri, naona shetani amempeperusha. Simuoni. Simuoni. Usiku wa leo sijui kwake. Usiku wa leo alikuwa nyumbani kwake. Imefika kama mida ya usiku hivi. Akasema ngoja nimchukue mwanangu nimlaze kitandani. Mwanae alikuwa amelala kwenye sakafu. Mwanae alikuwa amelala kwenye sakafu. Alipokuwa amelala kwenye sakafu, sasa akasema amchukue ili akamlaze kitandani. Wa hapa hapa kanisani, ambaye ametoka kwenye semina ile ile jana, ametoka tu kule kwenye semina. Okay. Sio huyu anayeingia kweli. Sio huyu anaitwa Mama wa Moto. Sio huyo binti. Angemshuhudia Mungu mwenyewe ingemata sana, lakini simuoni. Hebu kama ni wewe, hebu nyosha mkono kama ni wewe. Hiki kitu ninachokisema hapa ni wewe? Amna. Okay. Usiku wa leo sasa kama ilivyo kawaida ya wamama, tunajiandaa, baadaye tunabeba watoto wetu wanaenda kulala. Sasa imefika muda wa usiku hivi, kumbe kuna watu wanamchezea mtoto wake. Tunasema sasa wachawi. Hebu sema wachawi. Wanachezea mtoto wake. Na mtoto wake alikuwa ameshahamishwa kipepo. Yaani ameshabebwa. Yaani ameshanyakuliwa ndani. Mtoto wake hayupo. Sasa wakati mtoto wake amechukuliwa, yeye kumbuka ametoka kwenye ibada na ameomba. Akafika kumchukua mwanae ili amhamishe kumpeleka sehemu nyingine. Mwanae akatoa kitu kama shoti za umeme ambazo zilimfanya zimlushe. Yaani sijui nikiwa nasema shoti za umeme, Yohana atakuwa ananielewa. Yohana zamani mikono yake ilikuwa inatoa shoti. Atakuja siku moja amshuhudie Mungu. Ikatokea hali ya hivyo, yani mtoto wake akamshika, mwanae akatoa shoti na yeye akatetemeka, na mtoto naye akatetemeka, afu akamwachia chini. Alafu akaja kumshika tena, ile nguvu mtoto ikawa imemwachia. Ndio ile ambayo hata jana wakati tunaendelea kwenye maombi kuna kitu kimoja nilikisema. Nikwambia wakati naomba nasikia kuna nguvu inatembea kwenye mikono yangu. Baadaye yule mtoto akawa Mungu amemsaidia, hakuchukuliwa na wachawi. Hebu sema amen.
Amen.
Akampokonya, yani wachawi wakashindwa kazi yao kwa namna nyepesi sana. Sisi tunaelewana? Yaani ni mtu aliyetoka kwenye semina akanyang'anya mtoto ambaye huyo mtoto alikuwa amepangwa kuchukuliwa na washirikina. Lakini Mungu alikuwa mwaminifu akamsaidia huyu binti na huyo mtoto hakuchukuliwa.
Amen.
Amen. Na jana mfano jana kuna binti yangu ambaye sikumtolea ushuhuda. Binti yangu mama mke wa Zebedayo anasema kipindi anakuja ibadani alikuwa na hasira sana, na hakujua hasira inatokea wapi. Yaani alikuwa anakuja amejaa hasira. Baada ya kufika alipoombewa tu, anasema ile jazba ikapoa. Ilipopoa akajiona tena, yani kama kuna vitu vilikuwepo ndani mwake vikawa vimedondoka. Yaani akajisikia mwepesi sana. Hii ikupe picha ya kwamba hii semina kuna kitu ndani yake. Sijui tunaelewana? Hii semina ina kitu ndani yake. Na nilikuthibitishia ya kwamba Mungu anataka kwenda kufanya miujiza.
Na miujiza hii Roho Mtakatifu kwa nini anakuwa ananiambia nikuandae? Kwa sababu itaenda kutokea kwa namna isiyokuwa ya kawaida yani. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na elimu ya Mungu kwamba hivi kweli Mungu anaweza kufanya hiki? Mungu kweli anaweza kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Na nikakupa uthibitisho kwamba semina hii Mungu atatembea kwa namna ambayo sio ya kukemea pepo masaa matatu. Si tunaelewana? Ni unamwekea mtu mkono, Roho Mtakatifu anafanya kazi yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Yaani ulikuwa na uvimbe, ukiwekewa mkono, hiyo nguvu ya giza inakuachia. Ukiwekewa mkono, utashangaa unapata nguvu isiyokuwa ya kawaida kwenda mahali ambapo Mungu anapotaka. Hebu sema amen. Kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayeweza mambo yote. Naomba sasa tuanze kwa kujifunza maandiko matakatifu kwa muda mchache. Alafu baada ya hapo tuingie kwenye maombi na maombezi. Tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi 107 na mstari wa 20. Biblia Takatifu inasema alituma neno lake, alituma neno lake na kuwaponya, akawaokoa katika maangamizo yao. Alituma neno lake akawaponya watu, akawaondoa, akawaokoa na maangamizo yao. Tunaanza kuona hili ni neno la Mungu. Mungu anasema, yeye anasema alituma neno lake akawaonya, akawaokoa katika maangamizo yao, katika maangamizo yao, katika maangamizo yao. Tunaanza kuona kazi kubwa ya neno la Mungu. Naomba sasa, kwa sababu Mungu anasema ulituma neno lake na neno hilo la Mungu linaweza kumtoa mtu katika maangamizo. Naomba tuangalie kwenye mtu mmoja ambaye alikuwa anapita kwenye changamoto. Kama una Biblia pamoja na mimi, fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa 25. Marko sura ya 5 na mstari wa 25. Marko, kama uko na Biblia yako, fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Marko ili twende tujifunze kwa pamoja. Kama umefika, hebu sema amen. Na uwe umefika kweli kweli. Tuangalie, kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu. Tutatembea kutokea kwenye hicho kitabu cha Marko tutaenda mpaka mstari wa 28. Marko sura ya 5 na mstari, tuanzie mstari wa 25 ili tupate ile maana halisi sana. Marko, fungua pamoja na mimi. Ukitoka tu kwenye kitabu cha Mathayo unaingia Marko sura ya 5 tupate maana halisi. Naomba tuanzie mstari wa 25. Tuanzie mstari wa 21. Biblia Takatifu inasema, akaenda zake akaanza kuhubiri Dekapoli, na mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Hata hapo Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, akakusanyika mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje umwekee mkono juu yake apate kupona. Akaenda pamoja na makutano, mkuu kamfuata, wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, akasema amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na aliposikia habari zake Yesu katika mkutano, akasikia habari zake Yesu, akaenda akasema, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu mimi nitapona. Hebu sema mimi nitapona. Tunaona kwanza hii, ukisoma kitabu hiki cha Marko, kule juu kuna mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, ambaye alikuwa anakaa wapi jamani? Makaburini. Alipokuwa anakaa makaburini, Mungu akamponya, baadaye akaenda kuhubiri Injili katika miji ambayo Bwana amemkusudia.
Lakini licha ya kuwa ameenda kuhubiri injili katika miji ambayo Bwana amemkusudia, tunakuja kuona hapa chini akaja kutokea mtu mmoja ambaye alikuwa na yeye nyumbani kwake ana binti yake anakaribia kufa. Hebu sema amen. Binti yake ambaye alikuwa anakaribia kufanya nini jamani? Kufa. Akaondoka huyu baba akaenda mbele za mtumishi wa Mungu ambaye ni Yesu, akamwambia hebu twende Bwana, twende mahali ambapo huku Bwana binti yangu anakaribia kufa na hali yake kwangu mimi naiona si ya kawaida. Yaani hali yake mimi naiona ni mbaya. Yaani anaumwa sana. Baadaye akachukua maamuzi ya kuanza kwenda, lakini kwenye mkutano ule watu walikuwa wamemsonga wengi. Hebu sema amen. Yaani amesongwa. Lakini akaja akatokea mama mmoja, Biblia ambaye inasema ametokwa na damu muda wa miaka 12. Miaka 12 ndugu zanguni ni miaka ya kutosha sana, ambayo ukipewa, hebu just imagine, kupewa tu upewe hata malaria ndani ya wiki moja, vipi hali yake? Lakini kumbuka sasa huyu anatokwa na damu muda wa miaka 12. Ina maana kutokwa na damu miaka 12 ina maana kuzaa hazai. Hebu sema amen. Kwa nini hazai? Inabidi kwa mfano kama mwanamke anapoingia kwenye damu zinapotoka, kuna muda inaelekea zikate ili mambo mengine yaendelee, yai litengenezwe. Lakini huyu damu ni inatoka miaka 12. Lakini angalia, miaka 12 inasema ametumia fedha zake. Fedha zake, yani ametumia mali, ameuza, amezunguka kwa matabibu. Matabibu ina maana kwa kila madaktari, na ametumia gharama nyingi sana, na lengo na madhumuni ili mtu huyu apone, lakini hakufanikiwa kupona. Alipofika, alipoona mkutano wa Yesu akasema, ndio huyu nilikuwa namtafuta Bwana. Hebu sema amen. La ya Yesu ni kwamba hata kama umetumia gharama gani, uponyaji wake huwa haulingani na kiasi unachokitoa. Sijui tunaelewana? Uponyaji wa Yesu. Yesu akisema anakuponya huwa haangalii na gharama gani. Achana na injili ya sasa hivi imechakachuliwa chakachuliwa sana. Kuombewa mpaka utoe 100,000. Kumuona mtumishi wa Mungu, nenda hata kama kumuona tu mtumishi wa Mungu apostle ili akutabirie, akupe unabii, inagharimu 50,000. Inabidi ununue maji ya kwake ya buku, ununue shilingi 10,000. Na utafanyaje? Una sababu. Utajikuta umenunua na wewe unaamini kwamba naenda kupona. Huo ni ujanja ujanja. Hebu sema amen. Ujanja ujanja. Yaani injili imefikia kiwango ambacho kimechakachuliwa sana, mpaka kiasi kwamba unakuta mtu anaweka bango, na akiweka bango na ndani yake kumuona mpaka appointment, yani appointment kwamba unaweka order na unamwambia mtumishi, nataka kukutana naye mtumishi fulani hivi na hivi na hivi tarehe fulani. Baada ya muda unakuja unakutana naye, anakufanyia hayo maombi. Lakini hayo maombi hakufanyii bure. Inabidi kwanza achakachue. Anakwambia bwana, hebu toa hela ya mafuta kwanza. Hebu toa kwanza hela ya kuchangia viwanda vya maji. Lakini lile neno liko wapi ambalo Mungu alisema neno lake lina nguvu? Ina maana okay, maji ya nini? Ina maana je, neno la Mungu halitoshi? Nataka nikwambie mwanangu, neno la Mungu linatosha. Usiangalie hali uliyokuja nayo. Nataka nikwambie linatosha. Baba, mimi nina pressure, linatosha. Baba, mimi ninaumwa, linatosha. Baba, mimi nina kisukari, neno linatosha. Na neno ninalolisema leo ni uzima. Litazama ndani yako litaenda kuleta afya kwa jina la Yesu. Litazama ndani yako litaenda kuleta afya iliyokuwa imepotea kwa jina la Yesu. Litaenda kurejesha miaka iliyoliwa na madumadu na nzige na palale. Na kwenye ibada gani? Ni ibada ya jioni ya leo kwa jina la Yesu. Hiyo neema ikupate kwa damu ya Yesu. Hebu sema amina. Hebu sema amen. Kwa hiyo injili imechakachuliwa. Mwambie mwenzio injili imeshachakachuliwa muda mrefu. Muda mrefu sana. Sana. Na ndio maana sisi siku moja nilikwambia mtu kudondoka mapepo sio issue. Unajua mtu kufunguliwa Kunategemea, je, na tabia imebadilika? Pepo huwa anaambatanaga na kitu kinaitwa tabia. Tabia. Wangapi zamani mlikuwa mna hasira sana? Mkono juu. Nitashangaa leo usiponyosha. Wangapi ambao mpaka saa hizi bado mnazo hasira zile za zamani? Nani huyo? Okay. Mwanangu bado anazo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kiumbe wa rohoni akikuingia, anakuingizia hasira. Akitoka, anaondoka na tabia yake ya hasira. Ukiona bado unayo ile tabia, ujue kuna kitu bado kipo. Ulionyosha ndo yule wa jana eti? Okay, sawa sawa. Mungu akubariki sana. Tena leo ndo siku ya ukombozi wako. Mimi nimeshasema tayari. Mungu ameshaniambia nikiongea kitu kimeisha. Sijui unaelewa? Hey, hey. Kuna mwingine anawaza kwamba baba sasa tuanze kufyeka fyeka. No, Mungu ameniambia kila nitakachokiongea kwenye semina hii, kila nitakachokisema, nikikwambia barikiwa, nikwambie ni jambo la muda. Nikisema funguliwa, hilo sio sasa jambo la muda, ni papo kwa papo. Hivi unaelewa Mungu aliposema? Hebu sema amen. Sio kwamba unakuja utaondoka na huo mzigo. No, Mungu amenipa neema, nikisema tu jambo linakuwa pale pale. Na ndio maana hapa hapa ninafanya kazi ya Mungu, ila malaika wananiambia muda unakaribia, tuanze kufanya kazi. Kazi itakuwa kama ya jana. Hebu sema amen. Yaani kazi itakuwa kama ya jana. Hebu sema amen. Na kama una mgonjwa nyumbani, nikushauri kwenye hii semina mlete. Nataka wale ambao wao wanaishiwaga damu, mara sijui maji yameenda Mkondogwa, sijui yameenda wapi. Leta. Leta, na ni bure kabisa yani. Sio fedha. Bure, mwambie mwenzio bure. Sio kwamba kuna kahela kamaji kamtume. Mimi bahati mbaya sio mtume. Neema ya utume hiyo sijajua kama ninayo, lakini mimi hiyo utume, huo utume peleka mbali. Mara kwa badili, mimi najua mimi, na ndio maana hata sauti yangu sibadilishi kwamba sasa nibadilishe sauti iwe ya mtume. Anaongea mtume hapa, mtume wa Uloa. Hamna mtume wa Uloa. Mimi ni mchungaji. Hebu sema amen. Sasa tumwangalie mtu mmoja huyu akaponywa. Aliyekuwa na shida huyu alifanya nini? Aliponywa, damu ikakata. We damu inafanyaje? Haya, hebu waza. Yesu akakausha damu. Damu ambayo ilikuwa inatoka. Wewe ambaye sasa labda damu haitoki, yani umekatika miaka mitatu, kama aliweza kuzuia kuifanya itoke, kinashindikana nini? Kuna kitu kinashindikana kuifanya itoke, kuifanya ibalance. Mimi nikwambie kitu kimoja, inategemea tu vile ambavyo Mungu amekupa nafasi fulani hivi ya kumtumikia Mungu. Maskini ya Mungu, nina binti mmoja, naomba nimtolee mfano tu, lakini sitamtaja jina. Alikuja haingii katika siku zake miaka mingi kweli, miaka hiyo mitatu, hapa hapa kanisani. Akaja tukamwombea, ikapita mwezi huo mmoja, akatokwa na damu nyingi, miaka mitatu akatokwa na damu ya kutosha. Alafu baadaye akasema hili ndio kanisa la Mungu wa kweli. Unapiga makofi kwa sababu mwishoni hujui. Wengi ndio wako hivyo. Kwani kuna wangapi walikuja wakatendea baadaye wakasema ndio kanisa la Mungu wa kweli? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hebu kwa mfano fanya hivi. Hebu jitathmini kwanza maisha yako. Alafu waza hivi, mimi nimeokokea hapa? Ndugu zanguni, huko nyuma Mungu alikuwa anatenda mambo makubwa sana. Kuna mama mmoja alikuwa amekuja hapa, mwanae alikuwa anadondoka kifafa kila inapoitwa leo. Huyo mama amehamia, nilienda Isinuka nikamkuta. Mtoto wake anaitwa Chale. Alikuja anaumwa, ile mtoto meno ya sebleni haya yote yameisha, hana meno. Kwa akicheka mnachekeana. Akicheka mnachekeana. Akaja akakaa, mimi nilikuwa nakaa kwa Loda. Nyumba, nilikuwa nakaa pale kuna sehemu moja Buzwagi. Akaja yule kijana, nikawa nakaa naye pale Buzwagi. Siku moja niko natembea, Akaniita akaniambia, mchungaji. Nikagundua kifafa, nikamfuata. Tulikuwa tunatokea njia ilikuwa ni hii. Alafu muda huo na mtesi wangu na yeye ametokelezea nje, anataka ashuhudie Mungu anafanya nini. Na nikawaza hivi atadondoka kifafa na mimi nipo. Hivi unajua kwanza ni jambo la baya kweli. Jambo baya. Nikwambie, ukitaka hapa kanisani watu waombe haijawahi kuomba, uje ukiwa umezidiwa. Alafu yani ile kwa mfano uje useme hivi, yani madaktari wameniambia sitapona, yani madaktari wameniambia na mimi nimeamua nije nifie katika nyumba ya Bwana. Hapa hatukubali. Utaona watu wanaomba haijawahi kuombwa. Hata wale ambao wanatoroka toroka. Ile tu kulinda heshima ya kanisa. Kwamba alikuja kanisani, alipokuja kanisani akafia kanisani. Hiyo sasa hata mzee Hamisi siku hiyo Lindo haendi. Utasikia baba kapa, sambaratisha, piga. Sasa huyo kijana anadondoka kifafa, ananiita mchungaji, afu anaanza kutoa povu. Nikamfuata nikamwambia kwa jina la Yesu. Na watu wanaangalia kwa jina la Yesu. Labda sio alikuwa amebaki nyuma. Kwa jina la Yesu. Akakaa chini, ana kawaida kikitokea anadondoka chini anakaa. Nikafika pale nikamshika, nikamwambia kwa jina la Yesu hautadondoka kifafa, simama tena kanisani. Akasimama. Yaani maji yalikuwa yameshaanza, akayatema. Tunaenda tena. Kufika tena njiani tena kwenye njia panda, huyo nikamwambia kwa jina la Yesu hautadondoka tena, twende. Tukaondoka na yule chale, nikagundua sasa mchezo, kumbe asipite kwenye njia panda. Akifika njia panda nampitisha pembeni. Alafu majasusi tunapita. Kwa sababu kuna safari tunaenda kanisani. Wewe njia panda una shida. Kwa hiyo akifika namwambia pita, anapita. Tumeenda naye huyo kijana, baada ya muda mama yake akasema nyumba hii ufufuo na uzima ni noma sana. Baada ya muda hayupo. Hayupo. Na mwanae akaacha kudondoka kifafa, hayupo. Baadaye tena yeye, lakini angalia mambo mengi hivi. Huyo dada akawa haingii kwenye siku zake almost miaka 3. Mungu akamsaidia akafunguliwa hapa kanisani. Ile tu kwenye kufunguliwa ameenda nyumbani, mume wake akamwambia hilo ndo kanisa la Mungu. Akamnunulia na tubibilia, akamtengenezea na baskeli, akamzibia pancha, akamwambia wewe unaenda kanisani. Akaja zile damu zikawa zinatoka nyingi. Akaja tena kwangu. Na ndio maana kuna watu iko hivi, usiwaze kwamba mpaka baba akwambie hivi, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka jina Yesu, huyu na yaani ile kutumia power sana mpaka mchungaji uone ametoa jasho ndio unasema hapa sasa ndio nimeombewa. Akaja nikamwambia kwa jina la Yesu, zile damu tukaziombea zikakata, zikakaa sawa. Baadaye zikaanza kutoka kama ugoro, kuna damu nyekundu lakini sio ile ugoro kabisa yani. Kumwombea na zenyewe zikakata. Nikamwambia sasa mwanangu, mwezi wa kwanza tumemaliza, tunaenda kuzipanga tena mwezi ujao na utashika ujauzito. Akaenda, nikamwambia raundi inayokuja utaingia kama kawaida watu wengine, hautapitiliza. Akaniambia baba, inawezekana? Nikamwambia unaamini neno hili? Ondoka nalo. Akaondoka nalo, akaingia vizuri. Baadaye Mungu tena akamsaidia, akakutana na mume wake, siku zikapotea. Baadaye mume wake akamwambia tulichokuwa tunakitafuta tumeshakipata. Tukitunze, tukitunzaje? Tukitunze kwa ushirikina. Dada watu akazuiwa kuja kanisani, matatizo. Mimba ina, ndugu zanguni, mimba inapotea. Yaani kuna namna wachawi ukiwaachia wanabeba mimba yako na unatembea nayo na miezi hata miwili mitatu. Inatoka. Minne inatoka. Lakini unaweza kujiuliza kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi adui shetani akishaona kuna mahali unaelekea anaanza kukupiga vita. Sasa tufanyaje? Jambo la kwanza lazima tulishike neno la Mungu ndani yetu. Kuna watu mko hapa, Mungu atawapeleka kwenye viwango ambavyo sio vya kawaida. Nasema hapa. Kuna watu Mungu atawapeleka kwenye kiwango ambacho sio cha kawaida. Yaani utumishi wa Mungu sio kwa kawaida.
Kuna watu mtaenda kuponywa kwa namna isiyokuwa ya kawaida hapa. Ila ninachotaka ndani yako ujae neno la Mungu peke yake. Ukijaa neno la Mungu, matatizo yakikurudia, njia yaliyojia yatarudi kwa njia ile ile yaliyojia. Ukijaa neno, mwambie mwenzio ukijaa neno. Mwambie tena ukijaa neno. Tunaanza kuona huyu mtu damu inakatika. Haya, Mungu anashindwa nini? Huyu anasema matabibu. Ukisikia matabibu, wewe sio ni mtu mdogo mdogo, yani ni nguli. Tabibu. Tabibu ni nguli, yani kwenye hilo eneo. Ndio maana ukisikia neno tabibu, mfano umeenda kutibiwa zahanati hapa, ukifika wakikupima, kuna muda wanakukataa, wanakuambia bwana hatukuwezi, andika barua, nenda Mbika. Mbika hujamaliza. Ukifika Mbika kuna walevo yake tena. Ukifika Mbika ukatibiwa, wakikushindwa wanakuandikia tena barua, watakwambia nenda Bugando au nenda Kahama. Utachomoka utaenda. Ukishindikana Bugando, na Bugando na penyewe unashindikana. Ukishindikana Bugando wanakwambia nenda Muhimbili. Ukifika Muhimbili na Muhimbili na penyewe wakikushindwa watakwambia sasa nenda India. Ina maana anaposema tabibu, ina maana ni mtu aliyobobea, yaani mwenye uwezo wa kutibu kiwango cha mwisho. Na huyu mama damu zinatoka za kudumu. Ina maana matabibu kwa matabibu wamejaribu kumfanya awe hai, matabibu kwa matabibu wamejaribu kumsaidia, lakini imeshindikana. Lakini anakuja anakutana na Yesu, anasema nikigusa vazi la pindo la Yesu basi mimi nitapata uponyaji. Kwa hiyo kugusa tu, Yesu anasema nguvu ikanitoka ndani yangu, alafu anasema yule mama akapona pale pale. Sasa tutawasaidiaje wasiokuwa na imani? Tutawasaidiaje wasiokuwa na imani? Ondoa shaka. Ondoa shaka. Semina hii Mungu atawasaidia mpaka watu wasiokuwa na imani. Kwa sababu anasema kuna kipindi Yesu yuko anawatibu, anawaombea watu, nyumba ilijaa na ikafurika, na baadaye ikakosekana mahali pa kwenda, na mtu alikuwa amekaribia kufa. Watu wakasema kwa kuwa Yesu yupo mbali, jambo la kwanza angalia yuko sehemu gani. Wakasema tupande juu ya dari alafu tuezue paa, beba na nyundo. Watu wakabeba na nyundo, wamebeba mgonjwa, wanampeleka mbele za Yesu. Wakafika wakajua Yesu yuko kwenye eneo hili, kule kuna watu wengi, yuko hapa, tupande juu ya paa, tumfunge mgonjwa na kamba, tumshushe chini, anateremka hivi. Wakapasua pasua, wakaanza kumshusha mgonjwa mzima mzima, wanamdondosha chini kumpeleka. Muda huo mgonjwa haongei. Yesu alipoona hakuangalia tena imani ya mgonjwa, aliangalia imani ya wabebaji. Imani yangu mimi unapona. Mimi imani yangu mimi unaenda kwa viwango vingine. Imani yangu mimi kuna mtu hapa anaenda kuinuliwa. Imani yangu mimi wachawi hawatagusa tena nyumba yako. Na natamka hili neno. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu wa kulia. Hebu sema maneno haya, hebu sema Baba, ikiwa kama agano juu ya madhabahu hii, kama ambavyo wewe umekusudia kunisaidia leo, ninaomba macho yangu ya rohoni yafunguke kuanzia sasa. Katikati ya semina hii nitaona mambo makubwa sana, nitaota ndoto kubwa sana, na nitawasaidia watu wengi sana, na adui yangu naenda kumuona katikati ya semina hii. Macho yangu yafunguke, yataona usiku wa leo. Hebu sema yataona usiku wa leo. Hebu sema yataona usiku wa leo kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea hiyo neema. Kuanzia sasa ni ulionyanyua mkono wako mmoja juu, macho yako ya rohoni mwanangu yafunguke, kama ambavyo Bwana ameniambia. Semina hii hakutakuwa kuna namna ya ujanja ujanja au kuombea muda mrefu. Umesema Bwana, tutatamka jambo na litakuwa vile vile. Mwanangu, macho yako ya rohoni katika siku 14, macho yako ya rohoni, ndoto zako utaanza kuona adui zako, Na utamjua yule anayepoteza, na baada ya kumuona atapotea kabisa kwa jina la Yesu. Neema ile ikupate kwa jina la Yesu. Pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu. Nasema kuanzia sasa, mchawi akiingia kwenye nyumba yako katikati ya semina hii, mwili wako usisimke na ujue kabisa ameingia na umuone kwa jina la Yesu. Hayo yameshakuwa, anasema Bwana wa majeshi, na anayeamini aseme imekuwa kwangu kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi makubwa. Karabashete amanda. Umeona hili jambo ni kama la kawaida, ila utaanza kuona ukipata ndoto katikati ya semina hii, ukiona njoo mshuhudie Mungu, usinyamaze kimya. Sisi tunaelewana? Njoo mshuhudie Mungu, usinyamaze kimya. Utaanza, nasema tena, sikiliza hiki ninachokuambia ndio utakachokiona. Utamuona mtu anaingia kwenye nyumba yako usiku wa leo, na ukimuona ndo yule ambaye usibadilishe prayer point ya maombi yako, anatakiwa kufyekwa huyo huyo. Sikiliza, kwenye semina hii hatotumiwa mtu kwamba eti amekuja amevaa sura fulani. Atakutokea mtu ambaye yeye kwa mawazo yake anaamini amebadilisha sura, ila kumbe hajabadilisha sura. Ako kwako wewe, anakuja amekuloga ili usimuone, ila wewe uliyekaa hapa macho yako yakapenya ndani yake na utamuona, na ukimuona hatakuwa na nguvu kwako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mwambie mwenzio hapa sasa kazi imeanza. Mwambie jichanganye ni kuone usiku wa leo. Jichanganye tukuone usiku wa leo. Jichanganye tukuone usiku wa leo. Nasema jichanganye tukuone usiku wa leo. Mtu anapona. Hebu sema amen. Anayetoka damu anapona. Ili ujue maombi yanafanya kazi. Hebu wewe mama Yohana, kimbia njoo, njoo, njoo. Kimbia, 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 kimbia. Njoo na katoto kako. Njoo na. Fanya haraka, kimbia. Kanajua kanani? Victoria. Huyu mama ana watoto wangapi? Ana watoto wangapi? 10. Wanne. Ana watoto wanne. Wanne. Alikuwa anaandika maombi yake kila inapoitwa leo. Kila inapoitwa leo. Alikuwa anaandika apate mtoto wa kike. Maombi yake Mungu akamsaidia akajibu huyo. Kakae, anaona kanalia sana. Aliandika mtoto wake apatikane mtoto wa kike, na yalikuwa maombi yake ya mwanzoni. Kipindi sikuwa tujaandika maombi, amezaliwa Joshua. Alikuwa anajua anazaliwa nani? Nani anaitwa? Victoria. Kumbe kakaja akazaliwa kwa Joshua badala ya Victoria. Lakini alikuwa ni maombi yake. Ukimwambia andika, anaandika, analeta madhabahuni. Anakuja anaweka. Anaandika, analeta madhabahuni. Anakuja analeta. Anaandika, anakuja madhabahuni. Anakuja analeta. Mfano, kuna mke mmoja wa mwanangu mmoja Zablon. Kuna watu wengi mtakuwa mnakumbuka. Kipindi kimoja alikuwa anakuja kanisani. Hata somo likiwa la namna gani, nilikuwa namuombea apate mtoto. Si kama mnakumbuka? Hamisi mnakumbuka? Kila akija namuombea apate mtoto, akachukua mchakato wa muda mrefu sana. Muda mrefu, muda mrefu. Lakini Mungu akaja hapa madhabahuni akamsaidia. Sembuse shida ulionayo. Hebu anza kukompea mambo ambayo ameyafanya Mungu na wewe hapo ulipo, anashindwa vipi? Sijui unanielewa, lakini ninaamini unanielewa. Tuangalie mtu mwingine anaitwa Bartolomayo. Hili neno Bartolomayo limenikumbusha mzee mmoja wa Kigoma.
Anapenda kujiita Bartolomayo. Bartolomayo alikuwa ni kipofu. Aliposikia sauti, aliposikia Yesu anapita, akaanza kupaza sauti, akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamkemea, lakini yeye hakunyamaza. Yesu akawaita, akamponya Bartolomayo. Bartolomayo kwenye kitabu cha Marko 10:46. Marko 10:46. Tuangalie hapo kitabu cha Marko 10:46. Marko 10:46. Leo tutawahi kwenda kuomba. Marko 10:46. Karabashunduru 46. 46 46 46. Akawaambia, naomba nianzie mstari wa 35. Anasema, na Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo. Hebu sema wana wa Zebedayo. Wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, wataka tukufanyie lolote tutakalo kuomba? Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Akawaambia, utujalie sisi tuketi mkono wako wa kuume na mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizao mimi? Akawaambia, twazeni. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakachonywea, na ubatizo nibatizao mimi ndio mtakaobatizwa. Lakini habari yake no. Tunaenda mpaka 46. Hata tuanzie mstari wa 41. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kukasirika, Yakobo na Yohana. Yesu akawaambia, mwajua ya kuwa wale waliohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao kuwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu atakayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi, na mtu atakayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika, ili kutoa nafsi yake iwe faida kwa wengi. Tunaenda kumalizia mstari wa 46, anasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartolomayo, yule mwombaji kipofu aliyekuwa ameketi katika njia. Naye Yesu aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anakuja, alipaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Tuishie hapa, utamalizia mpaka mstari wa 52. Nitakuja kurejea baadaye. Tunaanza kuona hapa Yesu anawaambia kwanza wanafunzi wake, lakini baadaye anakuja anawaambia hivi, mtu akitaka kuwa mkubwa kwenu, anapaswa kwanza kuwa mtumishi, yani anapaswa kuwa mtumishi wenu. Lakini baadaye anakuja anasema alipokuwa katika makutano alipatikana mtu ambaye ni kipofu, ni muombaji, amekaa. Akasikia habari za mkutano kwamba Yesu Kristo wa Nazareti anakuja. Baada ya kusikia hiyo, akaanza kupaza sauti yake akimuita nani? Yesu. Akamwita mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea. Hebu sema wengi wakamkemea. Nataka tujifunze kwanza kitu hapa. Ni kipofu mwombaji amekaa, baada ya kusikia Yesu anakuja akapaza sauti kuomba. Ina maana ili Mungu akujibu kuna namna ambavyo unatakiwa uwe na uwezo wa kuomba. Sisi tunaelewana? Usinyamaze. Mimi naelewa sana. Mtu akidondoka mapepo sio vizuri sana kumjajijaji. Kuanza hivi, mbona amedondoka kwa muda mrefu? Alafu anaenda anakukemea mtu, anakwambia bwana acha kujifanyisha. Hivi kweli mtu anaweza akajifanyisha kuwa na mapepo kabisa?
Ishi ni kwamba kwa mfano hapa anasema akawa anaomba, watu wakamkemea, wakamwambia wewe. Na ndio maana ni mbaya sana kukemea mtu. Sikiliza, ni mbaya sana kukemea mtu. Kwa mfano ukamwambia wewe unajifanyisha, lakini kumbe hata hajifanyishi, kwa sababu huwezi kujua mahusiano yake wewe na yeye na Mungu. Huyu Bartimayo watu wakamkemea, wakamwambia wewe acha kumuita Yesu. Lakini Bartimayo bado aliendelea kuomba akiwa anasema Yesu, Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi, unirehemu. Ili kumbe upate msaada wa Mungu, lazima jambo la kwanza uwe na uwezo wa kuomba. Hata watu wakitaka kukunyamazisha, wewe hupaswi kunyamaza, unatakiwa uendelee kuomba mchana na usiku. Ndipo ambapo msaada wa Bwana unakuja. Hebu sema amen. Ina maana lazima uwe na uwezo wa kusema Yesu Kristo, naomba unirehemu, au Yesu naomba unisaidie, Yesu naomba unisaidie. Baada ya muda maombi yake huyu Bartimayo yakasikika mbele za Yesu. Baadaye Yesu akasema, kwa nini mnamkemea? Na nyie mliomwambia mkawa mnamkemea, naomba mkamlete, mkamchukue, mumlete hapa nimponye. Akiwa ni kipofu. Ila maombi yake yamejibiwa baada ya kuwa anaomba mara kwa mara, mara kwa mara. Na hapo ndipo ambapo tunapokuja kujifunza kumbe kwenye Biblia, anaposema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Ina maana usipojibiwa mwezi wa kwanza, omba tena. Usipojibiwa mwezi wa pili, omba tena. Usipojibiwa mwezi wa tatu, omba tena. Usipojibiwa mwezi wa nne, omba tena. Inabidi uwe unaomba, unaomba mpaka pale ambapo Bwana anasikia kilio chako. Na Bwana akisikia kilio chako, atawaambia wale waliokubeza wakubebe, wakupeleke mahali ambapo anapotaka kwa jina la Yesu. Nasema hapa, nazungumza na mtu ambaye umebezwa kwenye familia. Bwana atakutumia, Bwana atakutumia. Wale wale ndugu zako waliokucheka, wale wale kaka zako waliokucheka, wale wale ndugu zako, mama zako wadogo waliokucheka, wale wale marafiki waliokucheka, Bwana anasema hao hao ndio watakaotumika kukupeleka kwenye nchi ya ahadi. Mwanangu, umeenda kupitia adui zako kwa jina la Yesu. Umeenda kwa jina la Yesu. Wale waliosambaza maneno, wewe ambaye uko hapa, kwamba mji wake umeshafilisika, angalia mji wake ulivyokuwa na njaa, wale wale ndio watasomba magunia yako kuyaleta nyumbani kwako, asema Bwana wa majeshi. Hebu sema amen. Wale wale watakaosema juu ya familia yako, wale wale watakaosema juu ya watoto wako. Na ndio maana mimi namuomba Mungu sana atupe neema ya kuweza kunyamaza mahali ambapo tunaona tumekaribia kuteleza, kwa sababu kawaida ya Mungu, ukimsema mtu, Mungu ndo anakutumia wewe, unapata kazi nyingine tena ya kumpeleka mahali ambapo Mungu anataka, ili yeye ajidhihirishe kuwa yeye ni Mungu. Na ndio maana utashangaa wewe unaweza ukakaa kanisani ukasema yule anakaribia kupotea kanisani, yule anakaribia kuharibikiwa, alafu unashangaa Mungu anasema ili ijulikane kuwa mimi ni Mungu na kutumia wewe mwenyewe umuinue na akupite. Ndio maana unashangaa kwa nini? Nyamaza. Hebu sema amen. Nyamaza, kwa sababu kuna mambo Mungu anataka ayafanye. Nazungumza hivi nikiwa na maana, na ukiona neno limetoka namna hii, ujue kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Nazungumza na mtu hapa, umeolewa katika familia na familia umebezwa na mawifi, wamekucheka vibaya, wamekuongelea mabaya, wamekusema maneno mabaya, lakini nataka kusema ya kwamba siku zaja hapo baadaye, siku zaja hapo baadaye, nyumba yako itawafanya waliokutesa wakutafute kukuomba msaada, asema Bwana wa majeshi. Haya maneno nayosema hayatapotea, na ninasema yawezekana kwenye familia yako wewe hujajenga, ndio una nyumba ya ajabu kuliko ndugu zako, kuliko kaka zako. Biblia inasema Mungu anaanza kuinua vinyonge, anamtafuta yule yule aliyepanga, anamtafuta yule yule anayeishi pabaya, anamtafuta kwenye semina hii ya siku ya leo, anamtafuta kijana asiyekuwa na kazi, anamtafuta mama aliyekuwa amedharauliwa. Mwanangu, muda wa kudharauliwa umeisha tena. Nasema muda wa kudharauliwa umeisha tena. Pokea nguvu ya kwenda kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kwenda kwa jina la Yesu. Na hiyo neema ikupate. Hebu sema amen. Haya maneno tayari yameshaanza kuvaa mwili.
Linatafuta mtu ambaye amedaka connection hiyo, linaingia ndani yake, linaenda kubadilisha mpaka mfumo wake wa mawazo. Hebu sema amen. Nikudhihirishie Mungu Roda, njoo, njoo, njoo. Kimbia haraka. Mimi kipindi Roda namkuta hakuwa hivi leo. Mpigie makofi. Piga makofi. Wewe unaweza kuona kwamba jambo la kawaida. Mimi nilimkuta Roda. Nilimkuta Roda alikuwa anavaa kindala ndani ya kukujia. Mpaka pale katikati limeshatokea shimo. Roda uongo? Kweli. Roda akanikaribisha nyumbani kwake. Nilifika, kila mtu ananiambia mabaya ya Roda. Huyo mama wewe unamjua? Huyo mama alikuwa anakaaga pale, mimi najua wapi? Pale. Mwingine alikuwa anakaaga pale, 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 pale. Nikakaa naye. Sio kwamba nampa hela, ile tu ananifuata. Sasa hivi tunaongea ni mke wa mtu. Sio unaelewa lakini? Yaani kwamba sasa hivi ukiumwa ukasema namtafuta Roda au ukasema Roda njoo, lazima kwanza umpigie mume wake. Umwambie Hamisi, lakini Hamisi wewe ni shuhuda kabisa. Sio naongea sana, wewe ni shuhuda kabisa. Kutoka kwenye kubezwa mpaka kuinuliwa sio jambo dogo. Kutoka kutokuwa na kazi mpaka kufika hata kupata kazi sio jambo dogo. Lakini angalia Mungu alipomfanikisha. Mpige Yesu makofi. Unaona Mungu anaangalia kile kinyonge, kile ambacho kimefanya nini? Kimedharaulika, hakifai. Watu wengi, mimi kipindi nakuja kuanzisha kanisa, nilisikia huyu mama sasa, nilisikia sehemu fulani hivi tunampeleka mtu. Tumefika pale, nikafika kwenye ile nyumba, nisikilize. Nikafika kwenye ile nyumba. Sasa tumekaa nje tunamhubiria yule mama. Yule mama wao anatengeneza vyungu. Sisahau. Akapita mzee Hamisi, mimi mzee Hamisi ndio simjui. Sijui unaelewa? Akapita mzee Hamisi. Anapita tu mzee. Yule mama akasema, na nyinyi msije mkawa. Akaanza kutolea mfano wa mzee Hamisi. Maskini ya Mungu, mzee Hamisi kipindi hicho sio alikuwaje? Sio anatoka changamoto gani? Alikuwa anapita tu baba wa watu. Mimi anapita, mimi nimekaa. Yule mama anamtolea mfano, anamuongelea sio ile vizuri, anamuongelea. Mimi sijui kama ndo anakuja kuwa mshirika. Na mimi nawaza nimekuja Uloa, nimwache mchungaji niende. Yaani kama sema hapa napita. Baada ya muda yule mzee Hamisi ambaye alikuwa anaonekana miaka ile mwenye stress, sio wa sasa hivi. Si unaelewa? Sio wa sasa hivi. Sasa hivi mzee Hamisi ukizubaa unaweza kuona kumbe ni kijana. Unaweza kuona kijana. Mimi juzi pale nikamwambia nimekusahau mzee Hamisi. Kapiga shati yake moja nyekundu na kofia. Mbona nilikuwa nimekaa mimi natembea kwenye msingi. Nashangaa mtu anakatiza na waza mshirika mgeni. Huyu mwangalifu mzee Hamisi. Ila mimi naambia, mzee Hamisi, endeleaje? Salama. Kwema, kwema. Bibi Lucy bado hajaja. Akajaje? Katolea mfano kakiwa kapo sio vizuri. Na yeye ameokoka, maneno ni mengi. Sasa hivi kuna amani ipo. Nikwambie kitu kimoja, kuna watu wakikuhukumu, sio Mungu amekuhukumu. Na Mungu anatafuta watu wanaohukumiwa na watu ili Mungu awahukumu sawasawa na anavyotaka yeye. Na hukumu ya Mungu, Mungu anaweza akakuhukumu mafanikio. Na hukumu ya Mungu, Mungu anaweza akakuhukumu tajiri. Na hukumu ya Mungu, Mungu anaweza akakuhukumu uishi miaka mingi ili adui zako wakuone ukisurvive. Hizo ndio hukumu za Mungu. Na ndio maana mwanangu, ukibezwa na yeyote asikutetemeshe. Mimi hata niende mahali fulani nikutane na wachungaji, kila mtu yuko kwa namna yake, mimi najua muda wangu ukifika Muda wangu ukifika muda wangu, si uko hapa utashuhudia. Uko hapa. Kwa sababu ndani humu kuna mashine isiyoelezeka. Na ndio maana nikisema nielezee ni vigumu kunielewa, kwa sababu ndani yako bado kuna mambo mengi unawaza. Sikiliza. Kama kuna mtu amekudharau na amekuona ufai na ameshahukumu ndoa yako ije ipotee, anasema Bwana haitapotea, bali itastawi, bali itapanda viwango vingine, itainuliwa hata kiuchumi. Anayoyasema hayo anayasema Bwana, na anasema hautakufa bali utaishi, na anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni kukaribia kwa rehema yako. Yaani tauni haipaswi hata kukaribia. Muulize mwenzio, umeumwa nini? Ili uelewe kwamba tauni kukaribia ni ngumu. Muulize mwenzio, umeumwa nini? Sema Yohana, nina muda mrefu sijasikia ameumwa. Au alishakuumwa? Mke Yohana, mama Mali ameshaumwa? Hivi unaelewa kwamba tauni? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usipokuwa na Yesu, ndugu zanguni, magonjwa ni ya kufikia. Yaani unaweza kushangaa wewe ni wa kiume kabisa, ila unasumbuliwa na mchango wa tumboni. Wa kiume. Ila yaani utafikiri mchango, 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 mchango. Yaani kidogo umelala mchango, mchango, mchango. Kidogo yani kichwa, kichwa, kichwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukiona kuna magonjwa yanakuwa nyemelezi kwako, kuna mahali bado hujakaa na Mungu sawa sawa. Kuna mahali bado hujakaa na Mungu sawa sawa. Kuna jambo ambalo Mungu anakuwa analitafuta, ila wewe kuna namna unamkwepa. Yaani kuna namna Mungu anataka upande kiwango fulani, alafu wewe unamkwepa. Na ndio maana unakuja unamwambia Mungu, kwani wewe hauna nguvu? Mungu anazo nguvu. Kuna watu hapa huwa hawarudi kanisani mpaka wawe wanaumwa. Haya, Bwana anakutaka sasa na wewe kurudi mpaka uumwe. Mungu afanyaje? Sikiliza. Na ndio maana mtumikie Mungu ukiwa unaumwa, mtumikie Mungu ukiwa haumwi. Na nikwambie, ukimtumikia Mungu ukiwa unaumwa, Mungu ndo anakuamini, hajawahi kutokea. Anajua hili jamaa likiumwa kanisani huwa linaenda, na lisipoumwa huwa linaenda. Isitokee ile eti yaani nimesikia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna vitu tu sikwambii, ila nikiamua kukwambia, kwa mfano ukutane na Mode njiani, mwambie Mode, tukufu, Jumapili sijakuona. Mode asema hivi, baba, yaani niliamka asubuhi alafu kichwa kikaniuma cha hapa mbele. Baba, nikaona nijilaze kitandani. Nikamwambia mpelekeni mtoto aende kanisani, mimi nikalala. Alafu saa 6 baba, huwezi kuamini, si umeniona nje, ndio kimepona sasa hivi. Kuna namna mimi nitamwambia pole, ila ile pole haitoki ndani. Najua mwanangu ulishikwa na nguvu ya giza, ila kwa sababu wewe ni mtoto, kuna namna mtoto. Ndio maana huyo Feli unayemuona anaamini mimi naweza kununua ndege siku moja, lakini kumbe siwezi kununua ndege siku moja. Yaani anaamini baba yake anaweza kupata ndege kwa siku moja. Kwa hiyo hata wewe anakuambia bwana mwanangu wewe, kwa sababu nini? Kichwa baba, yani baba kichwa kiliniuma sana yani. Na mimi namwambia mwanangu songa mbele. Yaani mwanangu utapona. Lakini kiuhalisia kichwa sio sababu ya kukufanya uache kuja ibadani. Kuna wangapi hapo walikuja jana wanaumwa vichwa wakapona? Kama wanne sio tano hapa. Kaka pale yule pale, tumpige makofi, amenyosha kabisa mkono. Alikuja anaumwa, kapona kanisani. Kafika tu kanisani, amekanyaga tu, kapona. Lakini unakuta kuna mwingine kichwa tu unakuta baba. Kuna watu hapa ukipewa dozi zao na Hivi unajua mimi najiulizaga, hebu waza kitu kimoja, hebu waza, hebu sema amen. Kuna hawa hapa watu. Tumtolee mfano, na sio kwamba nampendelea sana. Sababu hata ukisema namtolea mfano kwa sababu mwanangu bado hajawa na hela. Nikisema nikimtolea mfano mwenye hela mtasema baba anampendelea kwa sababu ana hela. Mama Yohana, mmeshawahi kuona amelazwa huyo mama jamani? Eh? Chumba cha mtu, chumba cha Mjerumani. Na Mungu anajua nikimlaza mama Yohana kanisani atakuwepo nani? Hebu umeshawahi kuwaza kuna watu kanisani waga hawakosekani. Umeshawahi kuwaza? Ukija Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, umeshawahi kuona hawapo? Ukiona hawapo wamejifungua. Kusema sana ukweli. Aya, wa Jumatatu yupo, Jumanne yupo, Jumatano hayupo, Alhamisi huyo ndo mteja mzuri sana wa Verediana. Na Verediana akisikia pokea baraka anasema ianzie pale. Anasema hebu waza wale ambao mimi najiuliza kwa mfano Mzee Hamisi. Ibadani yeye mbona haumwiumwi? Kuna namna Mungu ufikie kiwango Mungu akujaribu na ujaribike. Yaani iko hivi, njoo kanisani ukiwa na umwa au uhuni, ili Mungu aache kukujaribu kuna vijaribu vidogo vidogo. Kwa sababu Mungu anataka watu strong. Hebu sema amen. Anataka watu strong. Jana nilikuwa namwambia mama, mimi kipindi naokoka, nisikilize. Jana mwanangu mmoja alinipigia simu. Akaniambia, baba, nimeota ndoto hii, akanisimulia. Baadaye nikaielewa. Lakini nikamwambia mama, hivi unajua watu wa hivi huwa wanakaaga muda mrefu kwa Mungu. Ukiona ile umeokoka, nisikilize. Ukiona ile umeokoka mara ya kwanza, ukapata ule msukumo wa mwanzoni ule wa kumtumikia Mungu, unaondoka, unaona ndoto, unaondoka, unaona hiki, unaondoka, unaona hiki, unaondoka, unatoka, unaona kumsimulia mchungaji ndoto, unatoka, unaenda kwa mchungaji, umetoka, yaani unakuwa kama wanasema kihelehele wa Yesu. Ukimwona huyo mtu mwanzoni anafika mbali, tofauti na yule ambaye anaokoka siku moja, usitake mazoea na watu. Ukimwona mtu ana kihelehele na Yesu, hao sisi tuko na mama mengi hapa. Hebu waza mama mengi, jina lake sasa hivi ni Mengi. Je, kipindi hajawa na mengi akiwa kijana, kwenye wokovu wake alikuwaje? Hebu waza tu tumrudishe mama mengi kwenye ujana wake. Kwanza niambia kama anacheza ngonjera zamani. Ila kumtumikia Mungu kwa muda mrefu ndio kumemfanya mpaka leo awe strong. Wewe unaokoka leo, bidii unaipoteza. Yaani kuna ile unavyookoka ile, yaani ule msingi ile ukiokoka, kuna kale ka msingi kanajengeka kenyewe, yani yaani ule umeokoka, unapenda kuimba, umeokoka, unapenda kuombea, umeokoka, unapenda kuabudu, umeokoka, unapenda kutoa mapepo, umeokoka, unachukia hata kuona mbona kesho kuja saa 6 naendelea manduka. Kesho yako wewe ni kubwa kubwa. Mimi nakumbuka kipindi naokoka, tulikuwa tunakesha na wakina Daudi, vijana wenzangu. Kwenye kukesha walikuwa wananikimbia kwenye mkesha. Kuna kipindi nilikuwa nakesha mwenyewe, kanisa liko peke yake, yaani niko mwenyewe, kanisa kubwa halina hata watu. Natembea usiku, ina maana unajenga msingi mwenyewe. Mwanangu, jenga msingi kuanzia leo. Inawezekana msingi uliharibika, rudisha nyuma, jenga tena, ili Mungu akuamini kwenye mambo makubwa. Hebu sema amen. Na ndio maana utakuja kuona watumishi wa Mungu wote wakubwa, wote unaowaona wewe, wote walipita katika changamoto.
Ukimuona mfano, ukiangalia baba yetu Askofu Josephat Gwajima, ameumwa miaka 6 anakaa ndani. Alipopona Mungu akamsaidia, yaani kutoka kuwa mtu wa ndani, Mungu akamsaidia mpaka akawa mpaka alipo vile, amekuwa mpaka mchungaji. Ina maana Mungu anamwamini kwenye mambo makubwa. Hivi unajua Mungu akikukuza hata kuishi kwa amani, huishi kwa amani. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Hata siku moja huji kumuona mbunge akitembea ya mguu peke yake, huji kutokea. Unajua kwa nini? Kuna namna Mungu anataka akupitishe mahali. Yaani kwanza ili mpaka ukawe hata mbunge, inabidi kwanza ukwepe sumu, ukwepe kupigwa, usemwe, alafu baadaye usimame na bado uendelee kufanya nini? Kusemwa tena. Kuna wazuri na wabaya. Sasa wewe ukitaka ukutane na wazuri tu, unafika wapi? Mwanangu, msingi wako uanze kujengwa leo. Leo, mwambie mwenzio leo msingi wangu unajengwa. Hebu sema leo msingi wangu unajengwa. Sasa huyu Bartimayo akapaza sauti akapona. Wakati tunaenda kuomba usikae kimya. Usikae kimya. William, umeelewa? Usikae kimya. Yaani usikae. Unamwangalia mtu anapoomba. Huwezi kuomba sema Yesu nisaidie. Yaani huwezi kuomba kabisa Yesu nisaidie. Kwa sababu ya muda wetu, kuna mtu mmoja alikuwa mlemavu wa bwawa la nani? Kuna huyu mtu alikuwa ni mlemavu kwa miaka 38. Alafu baadaye Yesu akaja akamtokea akamwambia jitwike godoro lako wewe. Hapo tena nitaendelea kesho. Ambapo kesho tutaenda kujitoa ile mizigo ambayo tuko nayo. Tutatoaje sasa ile mizigo? Unaandika bahasha hizi hapa. Tutakupa bahasha. Unaandika vitu usivyovitaka. Yaani ambavyo unaviona mimi hivi ndio changamoto kubwa sana kwangu. Yaani aidha ni ugonjwa. Leo kuna uponyaji utaenda kutokea, ila kesho tunaenda kujitwika magodoro ambayo tulikuwa tumelala kwa muda mrefu. Sio, unaelewa? Yaani magodoro, ninaposema godoro, toa akili ya godoro. Yaani nimekwama kwenye mtaji wa 100,000 miaka 5, Bwana anaenda kubadilisha inakuwa milioni. Umekwama kwenye eka moja kila mwaka, Bwana anaenda kukusababisha aukwami kwenye eka moja, utaenda eka ya pili. Wewe unalima eka 5 huwa hupati, Bwana atakupatia, utashangaa umepata nguvu ya kusukuma eka 6 kwa jina la Yesu. Hiyo ndio inaitwa kujitwika godoro lako uende. Muulize mwenzio, godoro lako la bei gani? Na godoro sasa ndio muulize mtaji wako ni wa bei gani. Msiseme, asikutajie bei ya godoro analolalia, kwamba godoro ninalosema mimi ni mtaji ulio nao, kwamba bwana, mimi mtaji nilio nao, mimi nimekwama kwenye nyumba ya kupanga. Na kwa hiyo maana ukiwa kwenye nyumba ya kupanga inabidi Mungu ni mwaminifu, nisikilize. Inabidi Mungu akutoe kwenye nyumba ya kupanga akupe nyumba ya kwako. Unaishi kwenye nyumba ya wazazi, inabidi Mungu akupe nyumba gani? We ukapange. Kama tungekuwa tunaruka hivi kwenda mbele, sawa, lakini hatua huwa hazidumu. Yaani unatoka kwenye kupanga, unatoka nyumbani unaenda kwenye kupanga. Nani anatoka nyumbani anaenda kujenga moja kwa moja? Ukijenga unajenga kwenye kiwanja cha mzazi. Yaani kuna mtu target yake anataka afyatuke kutoka kwenye nyumba moja. Nyumba yako ilikuwa kuna namna umekwama, mtaji wa mashuka hauendi. Anasema Mungu, jitwike godoro lako. Na hii yani hii haina maana ya kwamba, hebu sema amen. Haina, yani kuna namna nataka uweze kuielewa. Kama familia ina umoja na imekwama mahali kwenye kujitwika godoro, Wanajitwika, akipatikana mzazi anajitwika kwa niaba ya familia yake yote. Ina maana watoto wako na wote ndugu zako wanaokuhusu na unaowapenda. Ina maana Mungu anaweza kuwatoa kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine, kwa sababu Mungu anajua nguvu yako ndio iko pale kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa ndio muulize mwenzio, godoro lako la bei gani? Kama ni mkulima muulize matuta mangapi? Kama anauza mashuka mwambie una mtaji wa shilingi ngapi? Kama unauza barafu, barafu za shilingi ngapi? Mwenye kingi anaongezewa kama hamuelewi kanuni. Hiyo ndio bahati mbaya ya kanuni ya Mungu, kwamba ukiwa nacho anakiongeza. Ukizubaa hata kile kidogo chenyewe kinapeperushwa. Kwa hiyo inabidi wakati kesho tutajitwika godoro, lazima ujue mimi nakaa wapi, yaani nina mtaji gani, nina biashara gani, je, ninauza matoya au ninauza chochote. Lazima upatikane una kitu cha kufanya ili baraka ikija iwe na mahali pa kudondokea kwa jina la Yesu, ili baraka ikija iwe na uwezo wa kudondoka mahali na ikazaa. Hebu sema amen. Kesho tutagawa talanta. Hebu sema talanta, kwamba atapewa talanta huyu mwenye mbili, mwenye tatu, mwenye nne, mwenye tano. Tutajitwika godoro, alafu baadaye ndio tuje tumshuhudie Mungu tuseme ilitokea semina ya siku 14. Semina ya siku 10 na ngapi? 14 nilitoka na mtaji. Sema tu Mama Festo hapa hayupo. Ilitokea semina moja Mama Festo akajenga nyumba. Ukimshuhudia anakwambia semina moja ilinisababisha nikajenga nyumba. Nasema sio waishie kushuhudia wengine, hata wewe pia vile vile. Yaani itokee useme tarehe 12 mimi ibada ile ilibadilisha maisha yangu, ilibadilisha, ilibadilisha, ilibadilisha maisha yangu. Hebu sema amen. Hili jambo nataka lizame ndani yako. Mwambie mwenzio sasa unaanza kuelewa. Mwambie unaanza kuelewa godoro ndio likoje. Kwenye vigodoro vidogo unahama kwenye kadogo unaenda kakubwa, mwenye kubwa kubwa zaidi. Huwezi. Ni sawa sawa Monica aseme hivi, na rabakapa, Mungu nipigishe hatua za moto, nijenge nyumba yangu. Sasa hivi bado uko kwa mama, vita ni ya kutoka kwa mama. Yaani na maana Monica haruhusi kuruka vita nyingine. Eti baba Mungu nipe nyumba nijenge. Mama. Sasa hivi Monica anabidi anasema Mungu nimechoka nikiamka na kutana na Majeremia. Nimechoka. Mungu nihamishe. Au Mungu anatokea anakuhamisha. Akikuhamisha kule tena unapoenda kule ndio unasema sasa Mungu nimefika hapa nitanue tena. Ina maana nimehamia hapa lakini nataka nipande viwango vingine. Ndio Mungu alivyo. Mungu anasema tumuombe tukiwa tumepata na tukiwa